Wangapi anamkumbuka huyu alikuja kushuhudia?
How many remember him? He came to testify.
Aha. Tunyanyulie hilo la upande huo tena. Hilo. Hii ni nini kwenye gari hapo?
Haya ni matikiti mtume.
Ni matikiti uliovuna tena.
Niliyovuna tena.
Wainulie watu hawajui hilo. Ai. Onyesha hii hapa bwana. Haleluya. Unaweza ukalishikilia dakika 5 hilo?
Can you hold it in 5 minutes?
Ni zito mtume.
Ni zito sana.
Ni zito sana.
Njoo askari wewe, wewe askari njoo. Nyanyua hii. Na mwingine wewe nyanyua hii. Tuambie kwa ufupi tu leo tena.
Mtume, nimekuja kutoa ushuhuda ili wale wasioamini wapate kuamini kabisa.
Ndio.
Sio fotokopi kwenye madhabahu hii.
Rudia tena, sio?
Sio fotokopi kwenye madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kwa mara nyingine nimerudi ili waliokuwa hawaamini waamini tena.
Waliokuwa hawaamini waamini tena.
Waamini tena.
Aha.
Na namshukuru sana Mungu.
Ulisema waliolima pembeni yako alikuwa na eka 2, alipata tikiti ngapi? 20.
Waliolima pembeni yangu walikuwa na eka 3 akapata tikiti 20.
Huyu mpaka askari amezidiwa hii. Shusha bwana. Na huyu naye anataka kuzidiwa. Shusha. Hey! Umewahi kuona matikiti hayo?
Have you ever seen those watermelons?
Mtaona zaidi ya haya mambo makubwa.
You see more than these great things.
Aliyelima pembeni yako alipata hizi ngapi? 20.
Tikiti 20 ambaye ni eka 3.
Sio kubwa lakini ndogo.
Ndogo za wastani. Alafu eka 5 tikiti 250. Ikafunga. Mtume, nilipata wasiwasi juu ya jambo hilo wakati wenzangu wanaangamia hivyo. Lakini kuna kijana wangu ni mdogo tu, ana umri wa miaka 13. Akaniambia, baba usiogope, una rais wa kiroho. Msikilize mafundisho yake. Utaona mambo makubwa.
Mtoto.
Mtoto. Nimewapa nani media watamuonyesha
picha.
Picha.
Sasa unasema ukachukua maji ya upako. Ndio huyu mtoto.
Ndio huyo mtoto.
Pigia Yesu makofi. Ai. Hayo yote aliyolala humo ni matikiti hayo.
Hayo yote ni Nimevuna, namshukuru Mungu sana.
mmevuna humo.
Na sijaweka mbolea mtume, unavyoona ningeweka mbolea ingekuwa zaidi ya hapa.
Hujaweka mbolea?
Mbolea ni maji ya upako tu.
Na booster ni maji ya upako.
Na booster ni maji ya upako. Tena kushukuru sana mtume kwa neno uliloachilia kwenye moyo wangu, imenifanya nikafika hapa.
Ndio.
Naam.
Pigeni Yesu makofi. Amevuna lori la kwanza.
I've harvested the first truck.
Hii lori la ngapi lilikuwa? La tatu.
Hii ya tatu na ya nne iko njiani, wameshafika Morogoro wameniambia.
Ya nne.
Ya nne.
Sio lori kama ni hizi ndogo.
Ni hizo kubwa.
Zipi?
Alafu hizo kubwa container hizo.
Kama Samtera hizo.
Alafu mtume, ajabu, sijawahi kuona jambo kama hili. Nikileta mzigo sokoni, nikiuza nauza masaa, baada ya masaa yanayofuatia mzigo wananyang'anyana kwa kununua jumla.
Watu.
Kuanzia gari la kwanza mpaka hili nililo Ehe.
leta hizi.
Yaani ndio hivyo.
Sasa leo nitakula hili hapa. Nitaanza kula hili hapa.
Nashukuru sana. Asante sana mtume.
Hawa hamtaki nini?
Oh, you don't want me to eat?
Takula.
I will eat.
Ameleta kwa Mungu. Sasa Mungu utamwona anakula. Ni mimi nakula.
Will you see God eat?
Ili Mungu.
It's I who eats.
Si ndio?
Is it?
Yaani Mungu. Unajua watu.
You know,
Kwenye kula anasema kwa nini anakula yeye?
In eating, why is he eating?
Mbona kuponya usemi kwa nini anatuponya yeye?
Why in healing you don't say why is he healing us?
Si unaniona mimi?
You see me.
Mungu unamuona wapi? Unamuona kupitia mimi.
Do you see God? What do you see God through me?
Kwa hata kula anakula kupitia mimi.
So even eating, he eats through me.
Nawapenda.
I love you.
Sasa wewe ukafanikiwe sana na utastawi zaidi.
Naam. Naam.
Umekuja kumshukuru Mungu, umeongezeka na kuzidishwa. Weka mikono hivi. Nenda ukaongezeke na kuzidishwa zaidi na kupaka tena upako. Watu wengi wakajue siri hii.